Afisa wa serikali nchini Uganda ameishutumu kampuni ya Facebook akidai inaingilia masuala ya uchaguzi wa rais katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Shutuma za afisa huyo zimejiri baada ya Facebook kufunga akaunti kadhaa zinazohusishwa na kampeni za Rais Yoweri Museveni kwa madai ya matendo yasiyo rasmi. Msemaji wa rais Don Wanyama ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba hatua ya Facebook ni ushahidi wa kile maafisa nchini Uganda wanatizama kama uungwaji mkono kutoka nje unaoelekezwa kwa Bobi Wine ambaye ni mshindani mkuu wa Museveni kuelekea uchaguzi wa rais ambao umepangwa kufanyika Alhamisi wiki hii. Facebook inasema imefunga akaunti na kurasa kadhaa zilizokuwa bandia na kwamba zilitumiwa kwa lengo la kushawishi upigaji kura. Akaunti zilizofungwa ziliendeleza kampeni kali dhidi ya mshindani wa Museveni Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38. Kampeni za uchaguzi mkuu nchini Uganda zinakamilika rasmi leo licha ya kuwa baadhi ya wagombea wa kiti cha urais tayari wamekamilisha mikutano yao ya kampeni. Mgombea wa upinzani wa chama cha National Unity Party NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine amelalamika kuwa kampeni zake zimevurugwa kiasi kikubwa na utawala wa sasa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata taarifa zaidi kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari 14 Alhamisi hii nchini Uganda. Mimi ni Innocent Mashauri.